Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Congo Yetu News TV. Congo Yetu News TV ndiyo channel pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uweze kupata taarifa zetu ambazo tumekuandalia. Kujiandikisha ama kujisajili ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kusoma na kusikiza. Nam, bila shaka usisahau kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification ya kwamba kuna habari mpya ambazo zimeingia. Bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo hii. Leo hii ni tarehe 19, mwezi ni Julai, mwaka ni wa 2025. Habari zetu tutazianzia hapa Nord Kivu ambapo usalama mdogo unaendelea kuripotiwa na Sud Kivu kulingana na vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha mkiwemo kundi la Twirwaneho, kundi la M23 ambapo wanakabiliana na koalisio ya jeshi la taifa FARDC, Wazalendo, jeshi la Burundi, ambapo wanaendelea kupambana na makundi hayo yanayomiliki silaha. Moja kwa moja tutakuelekeza huko Baraka ambapo mkutano unaendelea. Burundi pia mkutano unaendelea baada ya kuwa na mapinduzi ama katika jeshi la taifa FARDC kupindua wanajeshi vile walikuwa wanaongoza majimbo. Je, Masunzu yuko wapi kwa sasa? Habari zetu moja kwa moja, hacha tuzianzie hapa nchini Burundi, Bujumbura, ambapo mkutano mkubwa unaendelea kati ya serikali ya Burundi, jeshi, wanajeshi wakuu wa Burundi pamoja na wanajeshi wa FARDC. Kile ambacho wanachokiangalia ni kuhusu vita inayoendelea sana sana maeneo ya Sud Kivu. Wanajeshi hawa ambao wanaendelea viongozi wakuu kwa mkutano huu, lengo la mkutano ni ili waone vile wataendelesha operation dhidi ya kundi la M23 na Twirwaneho wanaopatikana huku Sud Kivu. Habari tunazo zinasema ya kwamba jeshi ama serikali ya Burundi imesema ni vizuri waweze kupigania mbali na mji wa Bujumbura, ambapo wanafikiria kwamba kundi la M23 wakiendelea kusonga wataingia hata Bujumbura na kuipindua serikali. Kwa hivyo jeshi la Burundi limeweza kuamua ya kwamba hata Uvira hawatapindia hapo. Mkutano inalenga vile watakaotuma wanajeshi wengi huko maeneo ya Mulenge ama Haut Plateau kwa ujumla, ambapo wanadeploy wanajeshi wengi, ambapo wanaenda kujaribu kupambana na kupigana na kundi la jeshi la Twirwaneho linalopatikana hapo. Serikali ya Burundi ama jeshi la Burundi limesema ya kwamba hawataruhusu kundi la M23 na Twirwaneho kufika mji Uvira ili wapiganie karibu na mji wa Bujumbura. Wamesema ya kwamba vita wataimalizia huko Haut Plateau na Bukavu, Kaziba na Goma. Hayo ndiyo malengo ya mkutano huo, na ikumbukwe ya kwamba haya yote yanasifiwa na serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ambapo pia jeshi la taifa, serikali ya Kongo, Bwana Rais Felix Antoine Tshisekedi amewatuma wanajeshi wengi wazalendo kuja kulinda mji wa Uvira. Hawataki hata kamwe jeshi la Twirwaneho na M23 waingie mjini Uvira. Wamefunga njia ya Plain, wamefunga njia ya Haut Plateau. Kwa hivyo wakosefu wakisema ya kwamba hakuna adui atakaye finya mji wa Uvira. Wamesema ya kwamba vita wataimalizia hapa Haut Plateau, Kaziba, Bukavu, Nyangezi, Walungu, wavuke Goma hadi watakalo limaliza kundi la M23. Tukiwa bado maeneo haya Baraka, kuna mkutano. Mkutano huo ni mkutano wa jamii la Kibembe ambapo unaendelea maeneo yanayojulikana kama Mshimbaki kwenye kanisa la Methodist. Mkutano huo umeitishwa na wazee wa Kibembe ambapo kukiwemo na depute, mjumbe wa madepute ambaye alitoka huku Kinshasa. Lengo la mkutano ni ili waendelee kujadiliana, waone je, yale ambayo wameweka kwenye meza wanasema neno kubwa sana ambalo lisemalo, je, ni vyema tuendelee na mapigano haya? Je, munaona ni vizuri watoto wetu wa kizalendo waendelee kupigana na kufariki, wala tuachane na mapambano haya, tuachie Warundi na jeshi la FARDC waendelee kupigana wenyewe, sisi tujiunge na kundi la AFC. Hayo ndiyo wanaendelea kuongelea. Ni mkutano ambao umechukua siku kadhaa, lakini bado hawajaamua lolote. Lakini habari tunazo ni kwamba Yakutumba hayo mambo ya kuacha kuendelea kupigana ameanza kuyatafuna vizuri, lakini hawajatoa maamuzi ya mwisho ya mkutano huo, kile ambacho walichokiamua. Kabla niendelee na habari zetu, acha nikuombe wewe, kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, wewe ni mgeni ama wewe ni mwenyeji lakini bado hujajisajili kwenye channel hii, ni kuombe tu kwa heshima yako kuweza kujiandikisha ama kujisajili kwenye channel hii, na ukumbuke ya kwamba kujiandikisha, kujisajili ni rahisi, haina gharama, haina malipo. Unabonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hivyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele, ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Hayo yote hayana gharama, hayana malipo, ni bure. Aliyekuwa kamanda wa 3e zone de defense Lieutenant General Pacifique Masunzu ameweza kubadilishwa ama kumeweza kuwa mapinduzi katika uongozi wa jeshi la taifa la FARDC. Na baada ya hiyo ni baada ya wanajeshi wengi wengi wa FARDC kuwa washukiwa kwa kuwa walikuwa wanaweza kufanya ama kucommunicate na adui ambaye ni M23, Corneille Nangaa, Bisimwa Bertrand na Joseph Kabila Kabange aliyekuwa rais mstaafu wa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Mnamo siku kadhaa zilizopita, General Tshiwewe ameweza kuitishwa ambapo alikuwa ameshitakiwa kujiunga na Kabila na kuongea na Kabila, rais mstaafu wa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kwa sasa yeye ambaye ndiye kiongozi wa makundi yanayomiliki silaha yanayotaka kuipindua serikali. Alipoitishwa, habari zinasema ya kwamba yale yote alikuwa akishtakiwa ameweza kuyakubali yote, akisema ya kwamba alikuwa anaongea na bwana Corneille Nangaa pamoja na Kabila ili waweze kuipindua na kupiga kudeta Rais Felix Antoine Tshisekedi. Kwa hivyo kuna uwezekano ya kwamba habari zinasema ya kwamba amewataji wengine majenero saba ambapo walikuwa wanafanya kazi pamoja ya kucommunicate na kundi la AFC. Kwa sasa habari tunazo zinasema ya kwamba huyu General Masunzu pia naye ni mshukiwa ambaye kwa sasa habari ambazo hazijawekwa wazi zinasema ya kwamba anaweza kuwa hata amejiunga na ndugu zake wa M23. Habari hizo tutakuja kuzifuatilia baadaye tujue ukweli uko wapi, lakini kwa sasa swali ni je, Masunzu yuko wapi kwa sasa? Kama yuko katika jeshi la taifa la FARDC yuko wapi? Kama amejiunga na kundi la M23 kwa sasa yuko wapi? Hayo ndiyo tutaendelea kuyatafuta Tafuta na tujue tukuelezee mahali yupo, na ikumbuke ya kwamba amebadilishwa kuiongoza Troisieme Zone de Defense baada ya kuwa Honorable Bitakwira Bihona-Hayi Justin alikuwa amempea miezi 6, akimwambia miezi 6 ikifika, kama hujamaliza kundi la ndugu zako la Twirwaneho huko kwenye milima ya Haut Plateau, nitakutoa huko. Na hii miezi 6 ilikuwa imetimia na ameweza kumtoa kwenye uongozi wa Troisieme Zone de Defense. Sina la ziada hapa, ndipo nimetamatishia yale ambayo nilikuwa nimekuandalia, nikikuomba usiende mbali, kaa nasi, kaa karibu nasi, sisi tunaenda tukirudi, tukikuja na habari zingine moto moto, na kutakia kila la heri kwa chochote unachokifanya. Asante sana.